Mkuu wa mkoa wa Kibaha mkoani Pwani Assumpter Mshama amewataka wasichana watakaopata chanjo ya saratani ya shingo ya kizazi inayotarajiwa kutolewa nchini kote kwa kundi hilo kutojihusisha na vitendo vya ngono kwa kudhani kuwa hawatapata magonjwa mengine ya ngono na badala yake waendelee kuwa waaminifu hadi hapo watakapofikia umri wa kuolewa. Ameyasema hayo Aprili 30 alipokuwa mgeni rasmi kwenye uzinduzi wa chanjo ya saratani ya shingo ya uzazi iliyofanyika mjini Kibaha, ambapo alimwakilisha mkuu wa mkoa wa Pwani Mhandisi Evarist Ndikilo.
Kwa kweli mnakabiliwa na mambo mengi. Mbele yenu kuna ukimwi, mbele yenu kuna saratani, na vyote tumesikia vinasababishwa na ngono. Tena mbaya zaidi, hii saratani ya shingo ya kizazi inasababishwa na kuanza mapema. Na ninamshangaa Mungu, kila tunapoendelea tunaendelea kuona katazo la Mungu likipata nafasi kwa watu. Mimi sikujua kabisa, hii inahitaji uwe daktari ndio ujue kwamba saratani ya shingo la kizazi inatokana na ngono. Tena sasa tumepata neema ya kuyajua hayo asubuhi na mapema. Kwa hiyo ukichanjwa isiwe wala ni sasa wakwenda kushughulika tena kwamba oh, silishapata chanjo. Kama utapata saratani, mpaka leo hatuna chanjo ya ukimwi. Kwa hiyo ngoma iko pale pale. Bora ujilinde na zuio la Mungu. Usizini ni usizini. Hata wakikufundisha vaa si mpira si karatasi, Mungu hajasema hivyo. Hayo ni mapokeo ya wanadamu. Kwa hiyo ili tuweze kuwa salama na kumwogopa Mungu, wanangu, bado mko wadogo, acheni ngono. Subiri uolewe.
Kwa upande wake, mganga mkuu wa halmashauri ya mji wa Kibaha Tulitweni Mwinuka amesema kuwa mbali na zoezi hilo, halmashauri kupitia idara ya afya imekuwa ikitekeleza chanjo mbalimbali kwa vipindi vya miaka ya nyuma, ambapo wamekuwa wakifikia mafanikio makubwa.
Kuzuia kuharisha na kichomi tumetoa kwa watoto 2289 ambao sawasawa na asilimia 145. Pia chanjo ya kuzuia ulemavu wa ghafla polio tumetoa kwa watoto 4581 ambao sawasawa na asilimia 145. Na chanjo ya surua dozi ya pili ya miezi 18 tumetoa kwa watoto 2802 sawasawa na asilimia 90. Kwa mwaka 2016 pia kwa chanjo ya kifua kikuu tulitoa asilimia 289. Kwa chanjo ya kifaduro, dondakoo na pepopunda tumetoa kwa asilimia 118. Kwa chanjo ya kuharisha na kichomi tumetoa kwa asilimia 120. Na kwa chanjo ya kuzuia ulemavu wa ghafla tumetoa kwa asilimia 118, na chanjo ya pili ya surua tumetoa kwa asilimia 106.
Aidha, mmoja wa wanafunzi waliopata chanjo hiyo ametoa wito kwa wasichana wengine kujitokeza kupata huduma hiyo kwani ina manufaa makubwa kwao.
Nashukuru sana kwa kutuwezesha kupata chanjo hii, kwa maana si mabinti kuanzia umri wa miaka 14 tunaweza kupata ugonjwa huo. Tunashukuru sana.